Pastor Robert. God bless you. Karibu sana. Karibu. Tuombe. Tuombe. Aya, tuinamisheni vichwa tukapate kuomba. Baba, ni asante kwa sababu ya kutupa fursa nyingine wakati huu wa mchana. Tazama, umetuma mtumishi wako Mwokozi akiwa na neno lako kwetu sisi. Naomba ya kwamba Mwokozi akakubalike na muitishia kibali chako na kibali cha wanadamu katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba ukamtumia katika njia za ajabu, nguvu zako zikashuke juu yake katika jina la Yesu. Anapofunza neno Mwokozi, kukawe na upako, Roho wako akatembee miongoni mwetu katika jina la Yesu Kristo. Twamuinua mikononi mwako Mwokozi. Tumia kinywa chake, Roho wa Bwana mtumie katika jina la Yesu. Haleluya. Nasi Mwokozi tunakufungulia mioyo yetu. Unaponena Mwokozi tutasikia katika jina la Yesu. Karibu Roho wa Bwana. Karibu. In Jesus' mighty name. Amen. Amen.
Tusalimiane hivi. Ninakuomba ukae uketi ndio tuendelee. Nilikuwa ninauliza kama tuko na masaa mazuri. Thank you, thank you, Dave. Nilikuwa nauliza kama tumepewa nafasi ya masaa, tusije tukatumia masaa ya kukasirishana. Na najua mimi nimekaa kwa utumishi kwa muda wa miaka 27. Na najua mahali kunanuka chakula, ukikalisha watu utakosea. Kwanza wa kwanza ni mimi. Kwa hivyo ningeomba nyumba hii, kwa sababu kuna ule demu mzee sana, asalimiane ili tuendelee mbele. Kuja hapa. Mimi tuko na watoto na ni wengi, lakini wacha nikwambie, huyu ndio memory wa kwangu. Ile memory mnaweka kadi, yeye ndio memory. Kwa sababu mimi sijui mtoto wangu wa kwanza alizaliwa lini, na wa pili na wa mwisho sijui. Lakini hiyo kimuuliza anakuambia masaa, siku, mwaka, mwezi na wiki. Kwa vijana kama 9. So hiyo ndio memory. Sasa akiondoka sijui itafanyikaje. Na najua ya kwamba yeye tukiwa naye tumekaa miaka mingi. Imefika zaidi ya miaka 46. So na tulikutana na tukaelewana na tukaishi hivyo na Mungu akatusaidia. Mungu awabariki sana anapowasalimia.
Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Nawapenda nyote. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi katika miaka yangu. Bwana apewe sifa. Hivyo mmesikia mtoto wa kwanza wangu tunapelekana na yeye pamoja hivi. Bwana apewe sifa. Amwambiaga ujue nilikuzaa nikiwa na miaka kidogo na ujue tumekaribiana sana. Bwana apewe sifa. Anacheka. Mimi kufika hapo namshukuru Bwana kwa sababu ya miaka na muda Mungu amenipea. Namshukuru kwa sababu amenipea hiyo miaka ya kumtumikia. Na ninaomba azidi kunipea na kuzidisha. Bwana apewe sifa. Ninafurahi kufika mahali hapa kwa sababu ni madhabahu ya Bwana, na nikiangalia mahali hapa ninaona Bwana. Bwana apewe sifa. Kuna kiti ya Bwana mahali hapa. Bwana apewe sifa. Mungu ukaa mahali hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe tukishukuru na kujua ya kwamba hapa ndio Bwana anakaa. Mashida yako yote inaishia hapa. Bwana apewe sifa. Unajua nyakati za kitambo hatungepata nafasi ya kukaribia mahali hapa kwa madhabahu, lakini wakati huu tunafika katika madhabahu ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Wacha tukamshukuru Bwana kwa sababu ni yeye peke yake tunamshukuru. Asante na mbarikiwe. Kwa majina ni Gladys Wamaitha ambao nitaitwa katika kiti cha enzi. Bwana apewe sifa. Bwana akawabariki na akawapee neema.
Hebu kuna watu hapa ningesema wapigiwe makofi. Akina Devi vile wametuongoza hapa kwa nyimbo, wapigiwe makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, pigia Mungu makofi. Na nataka kusema hivi, nasikia nikiheshimika sana nikiwa na wachungaji ambaye mimi kwangu nilichukua kama Mungu alinipea ikiwa ni baraka. Mimi katika kanisa la Throne haikuwa ikiitwa vile, ilikuwa na pale mwanzo, na sisi ndio waasilishi pale Good Hope. Kuna kastori pale, alafu kisha Mungu akanitoa akanipeleka nyumbani Gishagi Murang'a, nikahubirie akina shosho wale wamebaki huko. Nikakaa na wao miaka 26 nikiwahubiria. Nilikuwa na kanisa mbili. Kanisa moja huenda ikawa liguse watu kama 120, lingine lilikuwa kama watu 1720. Na yote nilikuwa ninatumika kama mchungaji. Na ikafika mahali Mungu tukaongea na yeye, nikamwambia mimi nataka hali ya kupumzika sasa nyumbani. Niwe okay, si kutoka kwa wokovu, bali ni kuondoka kwa ile ofisi ya kuangalia hali ya nyumba ya Mungu. Lakini niliporudi hapa nikakuta babangu wa kiroho ambaye ni bishop wetu, yeye alipofungua kanisa, mimi ndio mtu wa kwanza kuokoka kwa kanisa, na nikaenda nikafanyika pastor. Sasa akaniambia huwezi kuja hapa kwa baba ukae chini, utakaa kazini. Na hiyo nikasikia ni sauti ya kutoka, ukikataa hiyo. Okay, ile ilikuwa yangu ya kuondoka, lakini ya Mungu sasa tufuate. Na nilipokuja katika Throne of Grace nimekuta kukuta kuna pastors marafiki zangu, na sasa wamefanyika ni baraka kwangu. Na Mungu abarikiwe sana kwa kunipatia watu kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, hawa watumishi kwanza hawa hapa kuna kiwango chao cha kutumika na wametumika, na wewe kuna yako tumika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize, mtu kama Pastor Onesmus ako na familia na amekaa kanisani siku 3 akiomba na aombee hii kanisa, kwa nini wewe uchelewe bila kuja mapema kuomba kwa wale watu wanatakikana wakuje? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungekuwa unakuja mapema, unapiga magoti, unaanza kusema hii kiti ikaliwe, hii nafasi hii ikaliwe, waibaji wetu wapatane, wale watu watakuja wakuje wakiwa wa baraka. Pasa Mungu unganisha yani ile ujumbe na wako, ili kanisa liweze kupokea presence of God. Bwana Yesu asifiwe. So wao mimi nawajua ya kwamba wamefanya kazi yao, ile imebaki ni kazi yetu sisi, tunahudumiwa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikikuja nilikuwa nimepewa salamu na askofu na wale wachungaji wa huko, na sasa mimi nimekwambia umesalimiwa na askofu wako. Umechukua hizo salamu na hawa wachungaji, na hata kuna wapendwa wengine ambaye walijua ninakuja wakaniambia nikikuja nisalimie kanisa. Mmesalimika. Hiyo ni mzuri na ni ya kupendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. So najua kwamba nimekuja kwa nyumba ambaye watu wameokoka. Amen. Kwa hivyo hii simaanishi ni crusade. Crusade tunakuta watu ambaye hawajaokoka, lakini ndani ya nyumba ni watu wameokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tangu nisikie mama yangu akiniambia Pastor Gashaja wanahubiri huko Umoja ni kitambo sana, hata sikuwa nikikuja hapa. Na pia hata hawa wamama ni wamejua na nimejuana na wao kupitia kwake. Hao wajui kama nawajua, lakini ananielezeaga. Bwana Yesu asifiwe.
Na hiyo introduction ya huko nyumbani nimeitabua ni kitu ya muhimu, kwa sababu hata Mungu anadhihirisha ya kwamba iko ukweli. Bwana Yesu asifiwe. So nikisema ya kwamba ninahubiri, tuko katika nyumba kuna watu wameokoka, ninataka nikwambie mimi siwezi kuhubiria watu wameokoka. Sasa mimi nilikuta Kasaja ameokoka, sasa nimhubirie. Huyu bibi yangu aliokoka mbele yangu, sasa nitamhubiria. Ile kitu iko ni tusaidiane kuelewa, tutiane nguvu tuweze kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi nikikuja kanisani nakujaga kwa mambo mawili, na nataka na wewe ukiingia kanisani uwe ni mambo mawili. Ndani ya kanisa hakuna mambo mawili mengi, ni mambo mawili, two business. Moja ni ya kusikia here, ingine ni ya kueleza, speak. Bwana Yesu asifiwe. Ya kanisa ni kuja kusikia na kuja kuzungumza. Unapoingia ukizungumza na baba yako imemalizika. Sasa unangoja kutoka kwake aongee. Hiyo tu. Hiyo ndio business ile ambayo inafanya tukutane kanisani. Jambo lingine, Mungu akitaka wewe ukitaka kuongea na yeye, hakuna njia ingine, ni mdomo wako na mawazo yako na roho yako ifike kwake. Lakini Mungu akitaka usikie, anapitia njia tatu. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja anapitia kwa nyimbo. Wakati nyimbo inaletwa kwako, huenda ikawa ni Mungu anazungumza kupitia nyimbo ili uelewe kile anataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni vile mhubiri anakuja kukuhubiria. Hiyo ni laini ya tatu ya Mungu kunena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inatokana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kitabu kinakuzungumzia ni Mungu anakuzungumzia. Wakati nyimbo inaletwa kwako ni Mungu anakuzungumzia. Ya tatu ni mtu yoyote anaweza kuongea na wewe kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sauti ya Mungu kuja kwako ni njia tatu: ya nyimbo, ya maandiko na ya mtu binafsi. Kwa hivyo ninapokuambia usipite pale, uligireti Mungu ni huenda ikawa alitaka usipite kwa sababu unaweza kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimesikia story za huyu MP anaitwa Jirongo. Alikuwa ameambiwa usitoke kwa nyumba na mtu, lakini kwa sababu hakusikia, aliona mtu hakusikia Mungu, hasikia ni Mungu, hakuona kama ni Mungu amemzungumzia, akaenda akakufa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ule pasta wenu anamletea neno kutoka kwa Mungu, chairman anaweza kuja bila kitabu na awaelezee kitu na iwe ni Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So kuna mambo mengine haijaandikwa hapa, lakini lazima tuelezewe na tuyachukue kama imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walienda shule ama wale wanaenda shule, hausomeshagwi kutengeneza ugali. Wewe ndio unajifunza. Kuna mambo hata hapa kanisani ingine ni yako uongeze. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka hivi kwa sababu nasikia ni pastors wanasema amen. Ninasikia hivi, wacha nikupatie challenge. Ndani ya kichwa yako kuna 7 spaces. 7 space. Macho ni ngapi? Nataka mtu ananielezea. Macho ni mangapi? Ni mawili. Na masikio ni mangapi? Hizo ni ngapi? Na mashimo ya mafua ni ngapi zote? Ni 6. Kwa hivyo hii inasaidiana na hii. Hii inasaidiana na hii. Macho inasaidiana na hii. Na mdomo kwa sababu ni moja yako isaidiane na yangu. Ya kusema amen.
Sasa naanza kusikia amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tutaenda katika kitabu cha Isaya 41, lakini kabla twende hapo, wacha nikuelezee hali ya topic ya siku ya leo ni Christian Unity. Umoja wa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa Wakristo ni nguvu ya kanisa. Umoja wa Wakristo shetani ataweza kuitigiza, ni kwa sababu wako na umoja. Tukisoma maandiko ya Zaburi 133 inaelezea vile Mungu ameamrisha wale watu wamekaa wakiwa na udugu, wakiwa na umoja. Mungu anaamurisha baraka zikuje. Lakini naye kanisa ni lazima tukae na umoja, kwa sababu sisi ndio silaha kubwa ya kupigana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndani ya kanisa kuna buraji tatu. Ndani ya kanisa kuna buraji tatu. Buraji moja iko ndani ya Mathayo 28 mstari wa 19. Unasema hivi: mwende kote ulimwengu mkafundishe watu kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ijasema pasta waende. Nyinyi mlikubali kuwa wangu na watuma mwende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa wewe hapo umetumwa uende ukafanye watu wawe wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa haujajiweka kama wewe ni mchungaji wa kanisa, kwa hivyo unajidai haujakubalika. Lakini ile njia unatafuta watu wale wamepotea ni kwa matendo na kwa mdomo na kwa nini? Na kwa kukaribia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unataka kuhubiria mtu, sio lazima uchukue maandiko. Katika hiyo ndio lilileta watu kuwa na vikundi ndani ya kanisa, vikundi vya wamama, vikundi vya wanarika, zote lilitoka kwa wamama, lilitengenezwa na wamama wa kanisa la KAG. Walitengeneza aje? Wamama waliungana wakasema, tutaanza kutembea kama grupu ili tuletee kanisa letu sifa, na ili tuweze kupatia Mungu sifa, na tuanze kuletea pasta wetu sifa kwa watu. Kwa hivyo walichukuana wote wakaenda kwa wamama, hata kama si wa kanisa yao, wanamchotea maji, wanamfulia nguo, wanamsaidia kulima, na wanaenda nyumbani bila kuuliza kitu, hata wataki chai. Wakiondoka, mama mwenyewe na wale wajirani wanauliza, hao watu wanatoka wapi? Wanaambiwa ni kanisa la Throne of Grace la Umoja. Wanasema nitawatembelea. Kanisa inawajaa watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kutambua ya kwamba kuhubiri sio kugojea crusade. Wakati hata uko kwa gari ujuage unahubiri. Wakati uko kazini ujuage unahubiri. Kwa hivyo matendo yako, wacha mdomo matendo yahubirie wao ili waweze kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili iko Yohana 4 mstari wa 23. Unasema hivi: Mungu anatafuta wale wanamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni branch ya pili ndani ya huduma ya Mungu. Kuna huduma tatu. Ya kwanza niyo nimekuelezea, kuhubiri Injili. Ya pili ni Mungu anatafuta wale watu wanamwabudu na roho na kweli. Kama hatuombi kwa roho na kweli, hata tukiitana bure. Bwana Yesu asifiwe. Unajua makanisa mengi, na wasinisikie hata kama tuna sauti hii, wamefanya sarakazi. Mimi nikihubiri hapa, Usitafute pastor wenu Gachanja kwa mimi. Usitafute Dickson kwa mimi wakati alikuja hapa ufikirie nitahubiri kama Dickson, nitahubiri kama Pastor Onesimus. No. Huyu ako na vyake na mimi vyangu. Na huwezi kupata Pastor Gachanja ndani yangu ate mimi nagusaka watu wanaaguka. Kwa hivyo leo Gachanja akikuja hapa akikoja kuagusha mtu unasema hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua watu wengi wanatutafuta kama ndani yetu wanatafuta Moiro. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yetu wengine wanatafuta Ng'ang'a. Hakuna. Mungu anafanya kazi kulingana na vile anataka watu wake wakae. Na kwetu jana labda kulipikwa githeri, kwenu labda kulipikwa nyama, kwa wengine kulipikwa mchere. Kwa hivyo hatukukula kitu moja dunia nzima. So kwa Ng'ang'a kunafanyiwa hivyo na huku kwetu kufanyiwe vile tunafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitu ya tatu, huduma ya tatu ya kanisa, nazungumzia kanisa, ni inatoka kitabu cha Efeso 4 mstari wa 11. Unasema hivi, Mungu alitoa wengine wawe mitume na wengine wawe manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wawe wainjilisti, wengine akawatoa wakiwa wachungaji na wengine waalimu. Bwana Yesu asifiwe. Viungo gapi? Tano inatengeneza mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni kanisa la Mungu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiwa hapa ninatambua ya kwamba kuna nabii, ninatambua ya kwamba kuna mchungaji, ninatambua ya kwamba kuna mtume. Mradi ni Mungu atusaidie tufanye kila mtu mahali anamegawiwa na Mungu, ikiwa si kwa faida yake, ni faida kwa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mama Mwangi, ukinitaka kununulia Pastor Onesmus maji, usitarajie hawa kwambia asanti, na usitarajie wakuone. Wewe nenda nunua maji, hata kama atajua unaweza kuiweka pale asubuhi na uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unajua, by the way, mapasta wengi shirika kanisani wameshokesha ile inaitwa atia igogo mutijire na Githweri igogo rĩrĩa twaragira Elijah gĩa kũrĩa. Yeah? Yeah. Mawewe mamwewe mamechokezwa sana na watu kwa sababu mapasta wanaletewa chakula na wao kwa sababu wao walidida. Mungu awasaidie. Kunguru, very good. Makunguru wamesaidia wachungaji wengi ndani ya kanisa. Nasema hii, nasema kanisa la Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wamekataa. Hapo hamtaki kusema amen. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikwambia mdomo yako isaidie na yako. Kwa hivyo kwa ubaya kwa uzuri tukutane, wacha tukutane kwa ameni. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo Mungu akitoa hawa vipawa ndani ya nyumba ya kanisa ili kujenga mwili wa Kristo, alijua kuna mchungaji, alijua kutakuwa na mnabii. Lakini wanabii wa siku hizi akikutabiria ni kama Nigeria. Ukienda nchi ya Nigeria, mimi sijawahi enda, lakini nakaga na watu wananielezea mastori sana za huko nje. Ukienda Nigeria, ukutana na mama Mwangi muulize, njia ya kwenda town ni wapi nikiwa hapa? Anakwambia fanya, fanya kitu ndio akuonyeshe. Juu kumejawa hogo. Hata huku kwetu nabii akitokea kwambia nakutabiria Monday utakuwa kazini, Monday utaenda Ulaya, shota. Lakini akikwambia kwanza hakuna malipo. Ni kama wale wanauzaga mashamba kwa TV, maguta maguta. Unaambiwa unaanzia na 10,000 utapewa shamba. Hebu peleka. Na unaambiwa iko hapa Ruiru. Utaenda na uonyeshwe. Ukishalipa ukimaliza kulipa, hata kama uko hapa unauzaga shamba unisamehe. Unaambiwa mwenye shamba alileta kisirani tukaachana nayo. Sasa hatutaki customer wetu apotee. Tumeenda huko Nakuru na Nyuki tukanunua shamba ingine huko. Sasa tunatolewa Ruiru Na unaongezea pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa waganga unaambiwa hapa ni bure, ni kuelezewa mambo yako uende nyumbani. Hebu ingia, utatoka hapo ukiwa umechukia ndugu yako, na ya pili mbuzi yako imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huduma tatu ndizo zinatengeneza kanisa la Mungu. Hebu twende katika kitabu cha Isaya 41 tusomewe na pastor wetu. Nataka kuzungumza hali ya unity. Usome mstari wa 6 na wa 7. Tusomee.
Kitabu cha Isaya 41 kuanzia mstari wa 6.
41 Yeah.
Biblia inasema hivi: wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Mstari wa 7, seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Serema, hapa tumeambiwa hivi, walifanya kazi pamoja kusaidiana kila mtu na mwingine, lakini kile kitu walikuwa wanatengeneza wakalipigilia msumari ili sitigizike. Bwana Yesu asifiwe. Seremala akamtia nguvu, akamwongeza moyo ule afuae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, hiyo lugha inaweza kosa kueleweka kwa sababu zote hatutafikia hiyo. Kwa mfano, mtu wa kuimba nyimbo, kiongozi wa nyimbo anaenda kwa pasta, anamwambia pasta, umehubiri sana vizuri sana leo, Mungu akubariki. Kesho pasta anaongeza nyimbo, anaongeza ile ujumbe, kwa sababu anamesikia kuna watu wanamtia nguvu. Lakini sisi kama kanisa tunagoja tu tutiwe nguvu na pasta. Na unatia nguvu aliye juu na hata aliye chini unamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja nilikuwaga huko nyumbani na ikawa siku hiyo waibaji wa nyimbo waliiba baya sana kwa sababu hatukuwa na mashini. Tulikuwa na ile darama, si mnaijua? Sasa hiyo darama, ule mama alikuwa anatupigia darama na anapiga vizuri sana. Akawa sijui amekasirishwa na mwingine huko. Alipiga hivi. Sasa mimi nikasikia vibaya sana. Nikasikia sasa tuko chini sana, tuko chini sana. Tulipotoka nikatafutana na yeye. Alikuwa anaitwa Mama Kafegi. Tukatafutana na yeye nikamwambia, na leo haki umetufanyia, tumecheza vizuri sana, umetupigia darama vizuri sana. Watu hurira darama wega muno. Sadi, rekioke sadi. Ayo darama ahuthaga akomboka iguru na ithuĩ kanitha yothe yathiaga iguru o kumwira kiugo kiu tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasikia Kikuyu.
Eti alikuwa anapiga hiyo drum mpaka anaruka juu juu ya kufurahia.
Yes, ya kuambiwa appreciate.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata chairman akikuja tu hapa afanye kakitu, kama hata kama utaona kama amefanya mbaya, umwambie na umetufanyia vizuri. Kesho atafanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kamtoto hapa kameiba, pastor ameniambia ni kake. Na kuna kengine ka kijana kadogo, wakati pastor wetu Onesimus amekujiwa na bibi yake, nao kamekuja kutuendea hapa. Kadogo, nafikiri ni kaka. Kametuendea. Katushika mkono. Kalikuwa anafikiria watu kako kalete. Si kaka. Kuna kengine kadogo. Ni kabradha kake. Kako wapi? Kamelala. Nitakanulia soda. Kamenifanyia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kaa chini. Juu kaliona kunafanyiwa vizuri. Sasa nao kakaona Pastor Onesimus ameedewa na sisi tumeachwa, kana kutukujia. Bwana Yesu asifiwe. Hata karibu nikuje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine dada wetu alikuja huko wakati bishop wetu alikuwa na Na ile sherehe akatuongoza nyimbo. Siku hiyo ndio nilikujua na nikajua wewe ni wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulinitia moyo sana na nikaona kanisa imewaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani tukiwa kule kwa Good Hope, kule kwa Good Hope miaka hiyo nakwambia tulikuwa na mtu mmoja anajua kuongoza nyimbo. Moja tu kwa kanisa kama hii. Sasa tukimwambia si masaa imefika si tuongoze, anafanya hivi kama mwanamke na ni mwanaume. Mimi naenda kwa askofu namwambia mambo imeharibika, na niambia wewe tufanye hivi, twende tupige saa hii. Hata akikuja huko Throne of Grace hahitaji kuongoza, hawezi kupata nafasi. Ushuhuda hakuna, testimony hakuna huko, kwa sababu watu wameshakuja, waibaji ni wengi zaidi wale wanaongoza nyimbo pale. Kwa hivyo nafasi uko nayo, fanya saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuta mtu akifanya kitu, usimwambie umefanya baya, mwambie umefanya vizuri. Kama ukirekebisha kale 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 kadogo, mambo itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwingine huko, kuna wakati tena nilihamishwa nikapelekwa Murang'a ya huko mahali Matiba amezaliwa huko. Sasa nikaenda kushuka kanisa ingine hapo. Kwanza bili, kanisa bili. Moja ilikuwa imesimamiwa na Pastor Buru Kimaru. Mimi ndio nilikuwa senior wake na alikuwa mtoto. Namwangalia tu. Hapo kuna story sitakupea hiyo yake. Hata mimi nilimwamini. Akiwa pastor ako sawa. Kwa huko nilijulia huko. So tukiwa huko mimi nilihubiria nikapata wana youth 32 wakubwa kama Fortune, kama huyo size hiyo. Siku moja mimi unajua mimi naenda Nairobi narudi. Nikikuja nikakuta mama moja ni anaangalia kanisa, anaangalia vile inatakikana iwe na utakatifu. Akaendea kwa kasichana kamoja alisikia kwa matanga kalifanya vituko vingine huko. Akaenda akawaita wote 32, akawaambia msikanyage pale pastor yuko. Si unajua nyinyi mmefanyika maraya, kuna maraya ndani yenu, msikanyage hapo leo. Sasa yeye hakujua kama ameharibu. Sadi nikapata yuthi ni wangapi? Ni watatu. Nikauliza kwani wako wapi? Nikaendea mama moja nimuulize wale wasichana wako wapi? Akaniambia pastor, mimi hata sikuji hivyo. Nilikuwa nakuja uniitie huyo mama anichape ukiwa hapa. Ananiitia mtoto wangu maraya. Kikaumana huko. Ikawa kumeharibika. Watoto hawakuji, wanakuja wanakaa kwa barabara, hawakuji kanisani kwa sababu ya ile vile waliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumaanisha kwamba hata kama tunatiana nguvu, kuna mambo mengine unastahili kupiga magoti ndio upeleke. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna ripoti nyingine unaweza pata ya mtu, ukipelekea pastor, upige magoti kwanza uombe ili Mungu mbingu ifunguke ya kupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaweza peleka iharibu. Sijui kama kuna kijana mmoja wangu wa baba wa ndugu yangu mkubwa, uliza huyu alikufa. Mimi nikienda asubuhi na tuliachana naye jioni, nikaenda nikakuta alianguka na jana usiku na akakufa. Na nilikuwa nampenda sana. Mtoto bibi yake ni Mchaga. Sasa kuambia wale kulikuwa story. Lakini nikiwa hapa nilitraki vizuri mpaka nikamueleza na hakuanguka. Na kuna wengine wanaambia wanaanguka na kufa kwa sababu ya kuleta report. So tukitiana nguvu mtu na mwingine, ni lazima tutumie hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ukiona mtu akifanya kitu na ukute kuna kaudhaifu, ile kaudhaifu ni ya wewe, usikuje kufanya kama yeye. Halo, hapo nimeeleweka? Devi, kama baba yako akiongoza kanisa hapa uone kuna kasoro nyingi, si waze vita na yeye, ni ujifunze. Wakati utakuwa na kanisa hautakosea kwa sababu ulisoma na ile kitabu umepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umenipata? Ukiona kitu kinafanyika hapa mbaya, si challenge, ni wewe unaletewa kitabu usome, ili Mungu atakapokuweka pale utajua vile utafanya, hautafanya na vile, kwa sababu ulijua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Wakatiana nguvu mmoja na mwingine. Aliyekuwa anafanya kazi ya udogo kuumba nyungu ama kufanya nini, alitiwa nguvu na mwenye dhahabu kutengeneza dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine mimi nina kiploti kina ghorofa 10. Gashaja ako na moja ya kijiji, na mimi ndio nakuja kumwambia jipe moyo. Sigojei yeye akuje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni wa dhahabu, hata kama uko kiwango cha kuwekwa kwa dhahabu, wale watu wako wadogo wanaweza kukutia nguvu. Juzi nimeambia bibi yangu, nikamwambia hawa watoto wangu, kuna mmoja alienda dukani akanunua shati na ilikuwa tu ya white. Mimi ni muuzaji wa maguo, ilikuwa ya white, akaniletea. Nikasema hii na nguo hata huyu hawezi kufua nguo zangu. Shati saa nyingine inaweza kuwa 40 ama 50. Mashati peke yake. Ananiambia toa toa zingine, lakini mtoto ananiletea moja. Nikamwambia hii ni tofauti na hizo, sababu hii ni ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ukiona pastor wenu ako na msafi, nenda nunua. Na wacha nikwambie wewe wezanagi na ile kiatu ananunua 5,000. Slippers ya 100 unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kukushida slippers ya 100. Kwa hivyo leo ninakufungua macho ya kiroho uanze kutapu baraka za Mungu kupitia kuinuana mtu na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unakuta kama hawa wanatuongoza nyimbo hapa, amefika mapema, usianze kufikiria hata ni kujionyesha, ila tu amekuja kuosha kanisa kwa utakatifu, kwa utakatifu ya kuosha na damu ya Yesu Kristo, ili watu wakikuja, pasta anahubiri kidogo, watu wanaanza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi tayari ishatengeneza. Na ulize huyu, hata hawa wanajua huko throne hakuna struggle ya service. Yote inakuwaga ni kama Mungu ameachilia, kwa sababu asubuhi saa 11 mimi hata namuachaga kwa nyumba mpaka huko, si Sunday kila siku. Sasa mtu kikuja Sunday kila kitu iko sawa, tumeshapiga ripoti vile tunataka siku ikae. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikwambia majukumu uko nayo na pasta amefanya yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia naona watu wengine wanaangalia hiyo kajiko. Basi tutamaliza. Tutamaliza na kitabu cha Mambo ya Nyakati, Second Chronicles 5. Kashaja toa. Pastor Kashaja toa. 5 uende kwa mstari wa 11 hadi wa 14. Wale walikuwa naiba hapa ni hebu wasimame. Wale walikuwa wanatuongoza nyimbo hapa.
Mambo ya Nyakati.
Simameni. Wale walituongoza nyimbo hapa wasimame. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ni hao watatu, wanne, kuna mtu mwingine. Hao huyu. Haya. Hawa ndio tunaanza kusoma sasa maandiko. Ndio ni unaona na wasimamisha. Soma. Kaeni chini.
5 verse
11 14.
11 and 14. 11 to 14.
Yeah.
Biblia inasema hivi. Mambo ya Nyakati 2 sura ya 5 mstari wa 11. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejikasa, wala hawakuzishika damu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja.
So, ngojea hapo. Rudia hiyo moja hiyo hiyo. Hata ikawa
Verse 13.
Yeah.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja.
Sikiza. Hawa walikuwa watano hapa. Lakini walipokuwa wakiwa kama mmoja. Tuendelee.
Walipokuwa kama mmoja, wakizishika sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, yani wale waibaji walipokuwa kama kitu moja, ndiposa nyumba ya Mungu ikajawa na wingu la utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akicheza hii, mwingine naye alikuwa anacheza nyingine pale kinanda, mwingine ni ile ya kufanya hivi, mwingine ni ya kupiga drama. Huyu alikuwa naiba akielekeza kwa Mungu, wa nyimbo hizi zingine wakielekea kwa nyumbu, kwa Mungu. Zote zilielekea kwa Mungu wakiwa kitu kimoja. Mungu akaachilia glory yake ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii inamaanishaje? Inamaanisha ya kwamba mahali ulipo, mahali unakaaga, mahali unachezea Mungu, kile unafanya ndani ya kanisa, ukifanye tufute uwepo wa Mungu ndani ya nyumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuibe kama tunafuta uwepo wa Mungu ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hawa asubuhi nimeona hivi wametupeleka na nyimbo za worship. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru madam, Mungu akubariki. Wametutoa hapa. Hawa waimbaji wanatutoa hapa. Wanatupeleka na nyimbo pole pole, wanatupeleka na nyimbo pole pole za worship, wanatuachia pale mezani ya Bwana. Ikiwa mezani ya Bwana ni juu yako ya kuambia Mungu nipe hii, ninakushukuru kwa sababu hao walitutoa chini wakatupeleka na nyimbo pale kilele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo na wao wakituongoza hivyo, wajuage sio nyimbo za kawaida, ni nyimbo za kupeleka watu kwa Mungu ili Mungu aanze kupewa mahitaji ya watu. Na mkiwapeleka nyinyi mnatuongoza nyimbo, mkitupeleka mfike mahali mtereze, mrudi nyimbo iibwe vibaya, tunarudi pale chini mpaka mpasue, ndio twende pale juu tuanze kuzungumza na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo nyinyi mjuage ni makuhani wa kupeleka watu kwa madhabahu ya Mungu ya mbingu, ili pasa akuje aanze kuambia Mungu, hawa ni watu wangu, Mungu wafanyie, watendee, kwa sababu washapelekwa ndani ya madhabahu ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunawaelekesha kwa Mungu, ni lazima tujitakaze. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuunganike na mbingu. Ni lazima tuunganike na madhabahu ya mbingu, ili tunapopeleka watu pale, maombi yao na shughuli zao zikashughulikiwe haraka iwezekanavyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nyimbo ni mara mbili. Mara mbili nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nasi tunapokuja kuibia Mungu ni lazima tujue zile za kupeleka na zile za kushughulikia watu.
Jina la Bwana lipewe sifa. So wakati watu walikuwa wanaiba kwa lugha, kwa sauti moja, Mungu aliachilia utukufu wake ndani ya nyumba. Hii Bible inatuambia hata watumishi hawakuweza kufanya kazi ile ya kawaida. Hawakuita watu wakuje waombewe wapone, kwa sababu tayari walishaanza kusema nimeingia kanisa, tukimalizia nyimbo nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na shida na nimesikia kama zimeenda kabla pasta itane hapa. Ni kwa sababu utukufu wa Mungu uliteremshwa wakati tumeibia Mungu nyimbo tukiwa kitu moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unity ya kanisa inastahili kuheshimiwa na kuchungwa sana isiharibike. Shetani huwa anataka mahali hapana iko na watu wanakubaliana na watu wako na umoja ili apenye pale aharibu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mimi nashangaa sana kwa wale watu wanapeanaga story ambayo ni za kuvuja watu moyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu anaweza kukuambia, kwa mfano, uende kwa pasta umwambie huyo mama, mimi nimemwona hivi hivi na anasema ati hata kuja kanisa na nimemwona hapo akivua nguo. Sasa hiyo naharibu. Aki hiyo ni kuharibu na haribu. Pasta hatahubiri hapa akiona kama mimi nakoseaga. Haki. Watu wanakata kuja kanisa, ama ni nguo navaaga baya, ama nahubiri baya. Mungu si unisaidie na kihubiri kizuri. Juu pasta anaanza kusubuka. Lakini ukimwambia huyo mama ako na shughuli, lakini ameniambia siku atakuja, pasta atajiondoa kwa ile hali ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Iko mtu mwingine alienda kwa mzee mwingine, kwa mama mwingine, akamwambia bwana yako nimemuona mahali na huko kwa kado, pago kado. Sasa huyu mama alikuwa ameoleka kwao ni Nyahururu na ameoleka tuseme Ruiru, watoto wanasoma Ruiru. Hiyo msemo tu ikaenda ikapelekwa kule nyumbani, ikafuruganwa, ile familia ikavunjika, watoto wakahamishwa shule, hawaendi shule kwa ile sauti ulisema. Bwana Yesu asifiwe. Kusema tu kitu kinafuja mahali baya sana, lakini ni vizuri kukaa ukijua wewe umeitwa mtu wa uziwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mtu wa dunia hii. Dunia ikisema wanaisha, wewe unasema tutaishi. Dunia ikisema kumefilisika, wacha kusema imefilisika, sema tuko na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakilia ati kuna njaa, wewe waambie watu Mungu atagharimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kanisa inaisha, wanasema ninaona cathedral. Umoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema ninaona kama kanaisha, unasema ninaona cathedral ndani ya kanisa la Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema nimeona vile wametoka, wanasema mimi naona wakiingia. Ongea ni kwa niaba ya mbingu. Dunia inaongea kwa niaba ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ukifikia pale ndio nakuta watu wa dunia wanaongea kivingine ambayo kijiunga na wao uko kwa mtego. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tuelewe ya kwamba tuungane kitu kimoja. Tu mahali ulipo uibie mtu wa sifa kwa sauti moja. Mimi nikiimba nikiwa pale kwa sauti moja ya kumsifu Bwana, ya kumletea sifa, lazima nyumba hii ijae utukufu wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua wewe ni lazima ujijue wewe ni nani. Na watu wanapitana tu dunia hii kwa mambo dogo dogo tu. Sasa kama tuseme kila nyumba, kila familia ina mke na bwana. Ni lazima kuwe na manager na treasurer kwa hiyo boma. Sasa mimi na huyu, mimi najua Yeye ni treasurer na mimi ni manager. Kwa hivyo manager anaweza kupanya mambo, kupanga mambo. Lakini manager akipewa treasurer aweke, inapotea. Itapotea. Wacha nikuelezee. Saa hii mama yetu ni awe amepewa kipawa cha treasurer na huyu naye ni manager. Sasa treasurer wapate kama 15,000 ya kupeleka shule. Lakini badala ya kuweka aletee manager. Manager naye tukutane na yeye, nimwambie pastor, uko sawa Hii mahali mimi si tunasomea kanisa, tunafukuzwa na mwenye nyumba kwa sababu ya 15,000. Haki, si sasa hata hatujui sasa tunafanyaje. Manager ananipea niende nikalipe kanyumba kwa sababu yeye ni mtu ameokoka. Sababu ulipea ule si treasurer, ukampea na yeye ni manager. Ni lazima ujue kuna manager kwako na treasurer. Manager hataweza kuweka pesa, utakuta zimeenda zile vile kile mlikusudia kufanya hamtafanya. Lakini kwa kumanage na wewe usiingilie. Bwana Yesu asifiwe. Iko mzee ingine na hiyo ndio nitamalizia nayo. Hiyo ni story. Si Bible, usitafute kwa Bible. Huko nyumbani ako na msichana. Wasichana watatu. Msichana mmoja ameoleka. Sasa akakutana kijana ya huyu ameoa, akaenda huko akakuta mama, baba ako Nairobi. Akamwambia saa fulani nitakuja, tutakuja na wazee tutoe tulete mahali. Na mama akaachiwa pesa. Pesa za kupika kama 20,000 za kutafuta chakula. Naye akajua, akaenda akatafuta wamama wa kuja kupika, akatafuta wazee wa kwenda kuja kugojea wageni. Hajafika kwa headquarter. Sasa mzee alitafutwa kama chairman alitafutwa, akaenda wakakutana na rafiki yake mwenye boma. Akamwambia, uko salama? Si tutaonana Saturday. Akauliza wapi? Si nitakuja kwako. Kule kwani kuna nini? Wewe na ni nini? Si nitakuja. Ni nini? Utaki nikuje nikule vitu za msichana yako? Kwani anakuja? Na si nimeitwa na mama yake. Wati mko na wageni, uko na kirashio. Basi. Wewe unajua sasa nyumba hiyo itakaaje? Mzee alikuwa Nairobi. Akaenda akatafuta pesa, ikakosa kutosha afya, akakopa ya mzee mwingine aende nyumbani. Akifika huko alikuwa anauliza uko wapi wewe? Kuna nini hapa? Si hata wajukuu alikuambia. Aliniambia ni wewe unaniambia ama ni nini? Tumpigie simu. Wajukuu akapigiwa simu akasema niliambia baba mama akwambie. Uniambie vile ilikuwa. Hapo nimalizie na hapo. Kwa sababu ya mtu kuchukua nafasi isiyo yake. Na hata kanisani usichukue nafasi isiyo yako. Ndio tufanye kazi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama umegawia kuombea kanisa hii, hata ukikaa pale omba. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekugawa kuosha tu hapa, osha. Na usitarajie kitu. Kama amekugawia kutandika hii kitambaa kwa meza, fanya hivyo na umalize. Kama umegawiwa kufungua tu kanisa, kufungua tu mlango ifunguke na uende nyumbani urudi baada ya service, fanya hivyo. Kwa sababu Mungu amekugawia hiyo na atakulipa. Au akihubiria hata masaa matatu na wewe ni kufuri tu, mtalipwa pamoja na wao. Kwa sababu ulifanya yako na yeye anafanya yake. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi hii mahali ulipo, ukiambiwa fagia mahali ulipo, kila mtu afagie. Nairobi inang'ara yote, hakuna uchafu, inaisha. So ndani ya kanisa kila mtu ako na kazi yake, na usifanye kazi ya mwingine. Ndipo niliwaambia usitafute pastor wako kwa mimi, na mimi usinitafute kwa askofu. Ati askofu alikuja hapa akaombea watu wakabarikiwa, na huyu pastor amekuja hawajabarikiwa. Huyu ako na upako wa aina hiyo, mimi sina. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu amejua kile ameweka ndani yako. Si Mungu awabariki, si awatende mema. Tusimame juu tuombee hiyo neno.
Ndio tupatie pasta wetu akuje amalizie. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, twaja mbele zako tukiinua jina lako na tukisema hatuna Mungu mwingine. Wewe ulitupenda kutoka kwa mwanzo na ukatoa mwanako wa pekee ili aje afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ndiposa twasema umefanya vyema kwa kutusamehe dhambi na makosa ili tukakubalika mbele ya mbingu na mbele ya madhabahu ya watu wako. Tunasema ni asanti kwa kutuchagua kama kanisa hii la Throne ili tuweze kukuabudu kwa roho na kweli. Tumekushukuru kwa sababu unapenda tuenende tukahubiri injili ya ukweli ili watu wabadilike waje katika ufalme wa mbingu. Tunasema ni asanti kwa sababu umepeana vipawa ndani ya kanisa hii, kukawa kuna watu ambaye Bwana utawatumia kwa njia iliyo kuu, ili kanisa lako liunganike liwe ni mwili wa Kristo wa msaada wa kweli. Tunasema ni asanti, uinuliwe na upewe sifa. Kama nyumba hii kuna watu waliingia wakiwa wana ugonjwa ama udhaifu wa mahali yoyote, Bwana twakuomba ukiwa katika ndani ya kiti chako cha enzi, vile unaweza sema, kwa sababu neno lako unaweza kulituma. Tunatuma neno lako ndani ya ugonjwa wowote ulioko ndani ya nyumba hii. Tunatuma neno lako likaponye ndani ya wale ambao wamewakilishwa mahali hapo na ni wagonjwa. Twasema ni asanti Mwokozi, uinuliwe na upewe sifa. Tusaidie kuwa na umoja tunapofanya kazi hii ambayo Bwana umetuweka kwa mabega zetu. Twasema ni asanti Mwokozi, tunapokuja katika nyumba hii na kufanya ibada ya kila siku, Bwana tuomba umoja ukaenee, umoja wetu Bwana ukaulinde. Wale shetani anaweza kutumia waharibu umoja wetu, tuomba Bwana utumie nguvu zako kutuondolea aibu, kutuletea sifa, ili Bwana tuweze kukusifu tukiwa na umoja. Twasema ni asanti Mwokozi, ni kwa maana Bwana ulitupenda na ukatuchagua ili tuje kanisa hii, tuwe ni washirika, tuwe ni wachungaji, tuwe ni wamama. Umegawa vipawa ndani ya kanisa hii, funua vipawa ziende kufanya kazi ili Mungu ujulikane. Bwana twakupa sifa kwa maana unaweza. Tumekumbuka ya kwamba tunapokuimbia nyimbo Bwana, tukitumia vinanda na vinubi na kelele na vinanda na vitu vyote ambavyo tunakuchezea nazo, tunapokuimbia na kukusifu tukiwa na nia moja, utateremsha uwepo wako na glory yako ndani ya kanisa hii Bwana, ili watu waweze kuponywa. Tutoke hapa tukiwa tumehisi neema yako katika jina la Yesu. Bwana tusaidie, tusaidie, sisi ni watoto wako. Tusaidie kwa sababu sisi ni wadhaifu. Tusaidie, sisi tunakuwa na mashaka. Tusaidie kuamini ya kwamba Mungu wewe ndio umetupenda. Tusaidie kutambua ya kwamba glory yako iko ndani ya nyumba hii Bwana, na tukiingia ndani ya nyumba hii tutatafu glory yako na tutatembea nayo manyumbani mwetu. Bwana, sifa na shukrani zote zikurudie. Twasema ni asanti, uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tunabarikisha. Bwana awabariki na awatende mema.